Photo ambayo ni hii. This will be the photo. As same same, nachukua na ipinch ijae screen. Naweza nikaianimate nikitaka, nikigusa hiyo picha chini utatokea sehemu pameandikwa animation, naweza nikagusa pale nikaianimate hiyo picha isiingie kinyonge, iingie hata kwa wenge kama hivyo hivyo au hivi au labda hivi. Then nikishamaliza nitabonyeza alama ya tiki. So nitasema
Ambayo ya ujamaa, alafu maisha yao simple, hawataki complication. Lakini kingine ambacho they are good at ni ulaji, wana ulaji proper.
Ulaji. So natafuta ulaji ni hapo. I take another photo ni hii. Ulaji wao ni simple, hakikisha na zoom inajaa screen like that, na animate as well. Nitasema this also can go like that.
Lakini kingine ambacho hawataki complication. Lakini kingine ambacho they are good at ni ulaji, wana ulaji proper sana. Usiku wale vyakula vizito, mikate labda kidogo nini, supu, wanalala. Lakini kingine watu wao wako
Watu wao ni wakarimu. I'm going back again kwenye kile kitu cha ukarimu. So tulisema tuta assume hii video ndio inabeba ukarimu. Hii hapa ndio inabeba ukarimu. The same same I'm going to nitaitap hiyo video ili ni pinch ijae. Although haijabeba idea yetu ya ukarimu, lakini at least this will do. Hakikisha ina sauti, so I'll mute it kuhakikisha haina sauti.
presentable.
So let's hear.
Lakini kingine watu wao wako proper presentable, lakini pia wakarimu. Lakini pia I have my brother Nasri here.
So mpaka hapa nitaigusa hiyo video, nitai split, delete the rest. So
Lakini pia I have my brother Nasri here. It's good. So this is my video.
Now let's listen this video from mwanzo to mwisho, alafu niambie how was it before sijaweka overlays na sasa hivi nimeweka overlay, iko convincing kiasi gani? So let's listen.
So experience yangu kuja Zanzibar bwana, Zanzibar wanaishi kama Brazil fulani hivi. Wana maisha ambayo ya ujamaa, alafu maisha
Mwalimu, kwangu mimi sisikii sauti yoyote.
Kingine ambacho they are good at ni ulaji.
Hata mimi kwangu sisikii.
Hamsikii sauti?
Eh, sauti haisikiki.
Okay, let me reshare niongeze some options alafu okay, let me share screen, allow device voice, continue, start. All right, now let's hear the whole video alafu uone how different imekuwa.
So experience yangu kuja Zanzibar bwana, Zanzibar wanaishi kama Brazil fulani hivi. Wana maisha ambayo ya ujamaa, alafu maisha yao simple, hawataki complication. Lakini kingine ambacho they are good at ni ulaji, wana ulaji proper sana. Usiku wale vyakula vizito, mikate labda kidogo nini, supu, wanalala. Lakini kingine watu wao wako proper presentable, lakini pia wakarimu. Lakini pia I have my brother Nasri here. It's good. So this is my video.
Haya, tell me the video before ulivyoiona na sasa hivi ikiwa na overlay. Have you seen the difference?
Ndiyo, inavutia zaidi.
Imetengeneza tamaa ya kuisikia au kuiangalia zaidi, si ndio eh?
Ndiyo.
Video ambayo ina overlays, unaweza ka mfano Dr. Nay, unaweza ukawa huko kwenye site unapiga kazi, ukachukua video zako mbili tatu za ukiwa kazini, ukiwa unafanya delivery, ukiwa unakabidhi kazi, ukiwa na kila kitu, alafu ukawa hapo ofisini, ukakaa tu kwenye kiti chako ofisini, una ring light yako, una kamera yako na nini, unaanza mambo vipi guys, so nikupe story. Weekend hii tulienda kufanya kazi kule Mapinga. Kwa hiyo unaonyesha video ya Mapinga. So wakati tunafanya kazi kwanza, kuna kitu kikatokea bwana, si katokea kicheche, sio ni mnyama gani, sio ni katokea huko bana, basi vijana acha wakimbie, unatokea vile vijana wanakimbia. Lakini tukakabidhi kazi ya watu ikiwa nzuri, unaonyesha kazi inakabidhiwa. Wewe uko ofisini, lakini umeoverlay yale matendo yaliyotokea wakati ule. Hiyo ndo namna ya kuweza kuileta story ikawa hai. Wanasema ifanye story yako iwe hai. You can never bring your story iwe hai unless you have some overlay videos ambazo zita overlay ile story iwe hai. Kwa hiyo overlay zinafanya story inakuwa hai, na sio tu story kuwa hai, inafanya pia story inaweza kusikilizika ikaaminika. You get it? Kwa hiyo wakati tunatengeneza content, wakati tunatengeneza Content zetu mtandaoni, hakikisha content yako iko high. Ndio maana mimi sio video zote natumia overlay na kuna video nyingi natumia overlay. Maana yake nini? Kuna video naona kabisa hii inahitaji overlay iwe high na iwekee overlay. Kuna video naona hii haihitaji overlay, mimi tu nikiongea itatosha. So lazima ujue ni video gani itahitaji overlay na video gani haitahitaji overlay. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake. Now, ukitaka kuongeza mbwembwe sasa utagusa ile video kuu, main video. Utaigusa video kuu, alafu angalia huku chini, but hizi kwa baadaye sana utafanya. Niangalie hapa nilivyo, ninavyoonekana hapa. Niangalie ninavyoonekana, alafu angalia nikienda hapa chini, baadaye nitakufundisheni. Utaona hapa chini kama wanawake nyewe ndio mnapenda hii story. Utaona hapa pameandikwa retouch. Ukibonyeza retouch utaona face, alafu unaweza uka nataka kuonekana mrembo, unataka unaona chunusi, ndio unakuja unacheza na hizi hapa. Kuna skin tone, kuna smooth, kuna brighten, kuna white teeth, kuna smile line. So unaenda kwenye smooth, mfano niangalie mimi nikiji smooth, naji smooth smooth mpaka hapo 35, 39 na apply. Na uniangalie sasa hivi na mwanzo.
So experience yangu kuja Zanzibar bwana, Zanzibar wanaishi kama Brazil fulani hivi. Wana maisha ambayo ya ujamaa, alafu maisha yao simple, hawataki complication. Lakini kingine ambacho they are good at ni ulaji. Wana ulaji proper sana. Usiku wale vyakula vizito, vitu vikata.
So my point mmeielewa sasa about creating content na zikawa zinavutia. This is how. Sasa kwa sababu hii mada ni complicated, naomba ni stop hapa, alafu nirudi kwenu kama mna maswali. Kama hamna maswali, naomba at least unifanyie video without, usiweke mbwembwe zozote, si ukajipamba, hata usijipambe. Tumia tu overlay, zungumza video yako. Unazungumza kuhusu video yangu, shati langu halichaniki, niwekee ushahidi shati halichaniki. Site yako inabomoka mara kwa mara, niwekee ushahidi site yako inabomoka mara kwa mara. Tengeneza video yako, weka overlay. Nila umenyosha mkono, naomba nikusikilize. Mambo yashakuwa mengi ni.
Naam, hapo kwenye keywords hapo kwenye video ya main video hapo.
Okay.
Kwa hiyo hapo zikiwa keywords yani nyingi labda yani tuseme overlays zinatakiwa ziwe ngapi yani kwenye video ili ikae vizuri yani?
Overlays zinaweza zikawa as much as you wanna feel comfortable. Mfano, kuna mtu mwingine anaweza akatumia overlay nyingi, mwingine akatumia overlay chache, mwingine akatumia overlay moja tu. Inategemea na point gani unataka iwekewe msisitizo. Mind you, overlaying au kutumia B-roll ni kuweka msisitizo wa hiyo point unaoisema au kuweka msisitizo wa hiyo mada unaoisema. Mfano mimi nasema sisi Duka Huru hatuhakikishi mtu anafeli. Tunahakikisha watu wanafanikiwa, wanauza. Kwa hiyo nataka watu waelewe kufanikiwa, kuuza. So nitatafuta a video ambayo inaonyesha kufanikiwa, inaonyesha kuuza, inaonyesha kukua. Hizo ndo video nitazitumia. Kwa sababu gani? That's the point I want you guys to understand. Kwa hiyo point unayotaka kuisisitiza Nila, ndo unaitafuta overlay yake unaweka ili kuipa uhai.
Aha, sawa sana.
Asha, kuna mkono wako na wewe.
Mimi mwalimu nilikuwa nauliza pale kwenye kusplit ile video ambayo unaiweka. Sasa nakadiriaje kujua kwamba hapa ni ikate hapa au naangaliaje? Yaani hapo ndo sijaelewa kidogo kwenye kusplit hizo video nazoziweka za kuunganisha.
Sikiliza video yako unavyozungumza. Ukisema jana wakati nipo nakula, so umeona jana wakati nipo nakula ndio imeishia hapa. So ukiweka overlay yako, angalia ni kama ni ndefu sana, angalia jana wakati nipo nakula nikaliona gari kwa mbali. So tayari huko kwenye gari hichi chakula kisihusike. Jana wakati nipo nakula, kwa ile ya kula ishie hapa, kwa hiyo utasplit hapa. Nikaliona gari kwa mbali linakuja. Hii gari ni kitu kingine, so natafuta overlay nyingine kama ni ya picha au ya nini, lakini jana wakati niko nakula, hiyo ni overlay tofauti na nikaliona gari kwa mbali, hiyo tofauti. Kwa hiyo kujua ni wapi pa kusplit, sikiliza ulichokirekodi au andika ulichokirekodi au elewa video yako, ndio utapata zile nani za kuweka.
Asante mwalimu.
Okay. Alafu kuna swali, so Angelina amenyosha mkono eh? Ah no, hajanyosha mkono.
Hapana mwalimu, ndio nimeingia sasa hivi.
Eh. Lakini Angelina wewe
Kwa barabarani foleni.
Haya, wewe lakini ulikuwa kwenye darasa la nyuma kwa wewe Lucy, Darren, sina mashaka na nyota dakika moja. Nyinyi mko kwenye madarasa ya nyuma, kwa hiyo yani sina doubts. Sio kwamba ni vitu vipya kwenu.
Sawa mwalimu, endelea, endelea, ngoja nisikilize hapo.
Swali sasa guys, kwa nyinyi ambao mlisikiza tangu mwanzo, nataka nipate swali. Usiogope uliza chochote, na ndo assignment nataka niwape hiyo, mkatengeneze video ambayo ina overlays. Noela, tumeelewa?
Mwalimu samahani, nimechelewa kidogo lakini hicho utakuwa unaonyesha leo ndio kile utakuwa unaonyesha jana kabla ya kurudia Canva.
Hichi nilichoonyesha leo nimesisitiza leo nimezungumza sana sana kwenye zile pixels, namna ya kujua pixel kudownload na kwa nini una download, ndo main limebase hapo.
Namna umerudia kama vile ulivyokuwa una insert zile sijui Zanzibar na wapi.
Yes.
Ah, sawa.
Wengine mko makini jamani, mnakumbuka vya jana mashallah.